Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na wakategori kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais kwa sababu sasa unaozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa nimetia singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Ukislide TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wamenunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama wanaimba nini sijui, mpa singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni
Kwa uchache sana Dvoice, naomba uambie Watanzania ni nini ambacho umekipanga kwenda kukifanya kwenye kanda ya Ziwa na kwa nini ulifikiria kwenda kufanya kanda ya Ziwa?
Habari za jioni. Kwanza niseme tu kufanya Dvoice Tour ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia Dvoice wa mwaka mmoja Wasafi ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show wakaja watu wangapi, ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi na kuwa tayari katika akili yangu ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona Dvoice hajawahi kwenda, wanatamani kumuona Dvoice, msanii wetu tutamuonaje, tutampataje. Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way, pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu.
Mm.
Leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli tunaonekanaga vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu taweza kaiba simu. Lakini mtu kuamua kukuamini, watu kama Mandas kuamua kukuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi nazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Bilevo Baba, Wasafi inakupa msanii platform.
Mm.
Wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Yeah.
Haina haja ya mimi kumfuata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Mandas Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah. Yeah.
Unajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 mahela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Bilevo Baba, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usio na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Yes. Mandasi yupo. Mm.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana tulia mdogo wangu, usio na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Mm. Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la Dvoice Tour pia lingine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo, sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Ukizungumzia, naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki nini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na wakategori kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais kwa sababu sasa unaozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa nimetia singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Ukislide TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wamenunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama wanaimba nini sijui, mpa singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa singeli yetu, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri ki numbers, ki watu kusikiliza kivyovyote.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali. Lakini pia nidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini.
Napenda ninavyoongea nyewe tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo singeli moja. Kiufupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha singeli.
Niimbishe singeli baba, hali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako na kwa hiyo ni katika kupushi mziki wa singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu. Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha Dvoice. Ni sometimes na mapalingi paka na mabigi. Ninavyozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninavyozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humo humo ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani. Jana kwa kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama Dvoice. Kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa. Kama Dvoice nimetamani kuonesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote. Taomba watokee katika Dvoice Tour, watu wa Shinyanga, watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza. Tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu waijua tu kujiita London boy nimeaniliu. Kwa na target. Kuja tu naingia London hapo, unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote wakina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport.
Kwa uchache sana Dvoice, naomba uambie Watanzania ni nini ambacho umekipanga kwenda kukifanya kwenye kanda ya Ziwa na kwa nini ulifikiria kwenda kufanya kanda ya Ziwa?
Habari za jioni. Kwanza niseme tu kufanya Dvoice Tour ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia Dvoice wa mwaka mmoja Wasafi, ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show wakaja watu wangapi.
Mm. Mm. Mm.
Ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi na kuwa tayari katika akili yangu ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi. Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona Dvoice hajawahi kwenda, wanatamani kumuona Dvoice msanii wetu tutamuonaje, tutampataje. Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu.
Mm.
Leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli tunaonekanaga vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu taweza kaiba simu. Lakini mtu kuamua kukuamini, watu kama Mandas kuamua kukuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi nazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Bilevo Baba, Wasafi inakupa msanii platform, wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Mm. Yeah.
Haina haja ya mimi kumfuata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Mandas Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah. Yeah.
Unajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 mahela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Bilevo Baba, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usiwe na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Yes. Mandasi yupo. Mm.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana tulia mdogo wangu, usiwe na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Mm. Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la Dvoice Tour pia lingine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo, sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Ukizungumzia, naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki unini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na kategori kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais kwa sababu sasa unavyozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa, nimetia Singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Ukislide TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wamenunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza Singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama wanaimba nini sijui, mpa Singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa Singeli yetu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kinumbers, kiwatu kusikiliza kivyovyote.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali, lakini pia nidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini. Napenda ninavyoongea nyewe, tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo Singeli moja. Kiufupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha Singeli.
Niimbishe singeli baba, hali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako hiyo na kwa hiyo ni katika kupushi mziki wa Singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu. Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha Dvoice. Ni sometimes na mapalingi paka na mabigi. Ninavyozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninavyozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humo humo ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani, jana kwa kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama Dvoice. Kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa. Kama Dvoice nimetamani kuonesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote. Taomba watokee katika Dvoice Tour, watu wa Shinyanga, watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza. Tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu wajua tu kujiita London boy nimeaniliu. Kwa na target. Nakuja tu naingia London hapo unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote wakina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport.